Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Oho, ukishasikia king'ora jua kabisa vinu vyanuka. Ebane, kabla sijaendelea naomba unisaidie kuamsha rafiki zako ambao bado wamelala pengine. Waambie kwamba Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, ameacha kichupa cha kanyaga. So wakiendelea kulala huenda na pia wakakanyagwa. Hebu waambie amkeni bwana, amkeni.
We, amkeni bwana, amkeni.
Mambo ndo yako hivyo. Hatimaye baada ya siku ya jana nguli wa muziki wa Bongo Flava min Diamond Platnumz kuachia audio ya Kanyaga ambayo producer ni Stukizi. Mnyama huyu yeye anajiita Zombie. Ndio mtu ambaye amefanya pia ile Tetema ya Rayvanny Vanny Boy featuring Diamond Platnumz. This time around once again amehusika kwenye hii hit ya Diamond Platnumz, naizungumzia Kanyaga ambayo kiukweli mapokezi yake ni mapokezi ambayo sijawahi kuona. Hope kwa wale watu ambao wanafuatilia vizuri mitandao ya kijamii na mtaani pia watakuwa wanafahamu mapokezi ya ngoma. Naizungumzia Kanyaga ambayo Diamond Platnumz amecheza design fulani kama ngoma fulani hivi ya kuchezeka chezeka. This time around ameachia kichupa cha ngoma yake hiyo baada ya siku ya jana mpaka Mange Kimambi. Mange Kimambi kwa wale msiomfahamu ni Team Kiba. Waga anamkubali sana Alikiba, but for the first time and not for the first cause alikubali pia Jibebe akacheza akajirecord video clip kisha akapost. This time around amejirecord akicheza Kanyaga mara baada tu ya kutoka siku ya jana. So kama Mange Kimambi ameikubali, mimi Middlesimba ni nani mpaka nisikubali jamani? Hata niwe na roho ya chuki kiasi gani nisije nikakanyagwa bure kabisa, cause humo ndani amesema mpaka wale wenye roho za chuki wanakanyagwa. Asema aliponiudhi ni kusema mpaka wambea tunakanyagwa do. Ebane Diamond, usitukanyage. Ebane, kwa wale wapenzi wote wa mziki mzuri na mashabiki wa mziki mzuri kutoka kila pande ya dunia ambao tayari wamekwisha tazama kichupa hicho cha Kanyaga kutoka kwa nguli wa mziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, hope utakuwa shahidi wa mimi kwamba ngoma hiyo ni kali kuanzia audio, lakini video sasa ndio imekuja kuleta balaa zaidi. Yani balaa lilikuwa balaa before, but this time around limekuwa balaa na nusu. Ngoma hiyo video yake imeshutiwa hapa hapa nchini Tanzania, imeshutiwa nchini Tanzania na director ambaye ameshoot ni director Kenny all the way kutoka Zoom Production. Maeneo ambayo yametumiwa ni maeneo ya Uswahilini Swahilini. Kwa wale ambao wamekwisha tazama tayari kichupa hicho watakuwa nafahamu ukali wa video hiyo ilivyo. Kuna sehemu moja aziusi, kuna mbavu moja ziko hapo zimejipanga mstari. Hapa ndo ameniacha hoi. Walikuwa wamejipanga kwenye nyumba fulani hivi za mabati mabati. I don't know hizi nyumba ziko maeneo gani huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa wale ndugu zangu mlioko Kenya, Uganda, Bujumbura, I mean Burundi, Rwanda, Oman na nchi nyingine kadha wa kadha, hii ndo Dar es Salaam. Hizo location zote zimefanyika Dar es Salaam, lakini sehemu za Uswahilini, sio sehemu zile za kishua shua. So wale watoto wa kishua kidogo tumewaachia wapambana na the one, lakini wale changanyikeni ni ajini gani? Video ilishutiwa huko Uswahilini na location ilikuwa jijini Dar es Salaam. Hiyo sehemu mabati mabati fulani hivi, then mbavu kama zote zimejipanga msururu. Najaribu kuona hizo mbavu, sijui alizilipa shilingi ngapi hizo zote. Zilikuwa zinakanyaga kweli kweli. Teke lao jamaa akili kupata hata la mmoja tu, na hii tena kulazwa hospitali hata miaka 70. Shoi kulazwa miaka 70. E bana, so nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava ameachia kichupa cha ngoma yake hiyo. Location nimependa kutokana na ngoma ilivyo, ilikuwa inatakiwa iwe hivyo. Location Uswahilini Uswahilini fulani hivi, ina maadhi ya Africa in short, sio maadhi ya kizunguzungu. So zunguzungu kidogo ameuacha. This time around ni maadhi fulani vya Kiafrika Uswahilini kama kote. And kuna mahali hapo anaonekana Rayvanny Vanny Boy pia naye akikanyaga na mastaa wengine kadha wa kadha kama Robbie Jones, RJ the DJ ambaye ni DJ wake official DJ, na mastaa wengine kadha wa kadha kina Nyando Toes. Stukizi pia Zombie anaonekana hapo. Naomba kwa wale watu ambao mfahamu mumuone, ndo huyu hapo Stukizi, mwili mdogo sana lakini akili ni kama zote hapo. Kuna mahali anakanyaga anapita mtaani hapo. E bana, in short mimi naomba nisikusimulie sana. Kama bado hujapata nafasi ya kutazama hicho kichupa, utakitazama kwa muda wako kisha uje uniachie maoni yako. Lakini kwa wale ambao wamekwisha tayari tazama hicho kichupa, naomba udrop maoni yako hapo, kideo kikoje, kikali au cha kawaida? Ngoma umepokeaje, kali au ya kawaida? Utaniachia maoni yako. Nikaona pia sio Vyema nikiondoka bila kusoma baadhi ya maoni ya mashabiki, anione wao wamepokeaje hiyo ngoma. Huenda mimi naweza nikawa nasema ngoma kali kupita maelezo kwa sababu mimi nimeipenda, lakini mashabiki ukute pengine hawajaipenda. So nikaona nipitie baadhi ya maoni ya mashabiki nione namna gani wao wamepokea hiyo video au namna gani wao hicho kichupa kimewagusa. Tuanze na huyu anaitwa Clemens alisema, this guy is just dropping hit by hit, respect bro from Nigeria. So huyu anatokea nchini Nigeria, anamsifia sana nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, kwa kutoa kila siku hit baada ya hit, yani akitoa hit anaweka hit. Ebane, mwingine anaitwa Yoshua Mashaka, yeye alisema all the way from Cambodia, if you like this song make this button in blue. Ebane, huyo ni Yoshua Mashaka all the way kutoka Cambodia. Mwingine anaitwa Zilki Abraham alisema where's my Swahili people, what is the meaning of the term kanyaga, love from German, kwamba anauliza jamani Waswahili mko wapi, nini maana ya neno kanyaga, love from German. So anatokea Ujerumani, anasema wanauliza nini maana ya neno kanyaga. Jamani wale Waswahili wenzangu, Zilk Abraham, kanyaga maana yake ni kukanyaga, yani ukizingua utakanyagwa. So ukitaka kujua maana ya neno kanyaga, Zilk Abraham kutoka Ujerumani, mzinguo uone utakanyagwa, kama si teke la mbavu basi teke la shingo. Ushawahi kupigwa mitama ya shingo, utaiona baada ya kuzingua. Mwingine anaitwa Ndumia Dickson alisema you found my comment among all this, I deserve a like, show love from Jamaica. So Ndumia Dickson anatokea nchini Jamaica, anasema you found my comment among all this, you deserve a like, show love from Jamaica. Mwingine ni Birungi Shadia alisema I've been waiting this until I've seen the notification from Simba. Mwingine anaitwa Dennis Otai alisema mbona wote wazungu wazungu jamani? Mnanipa tabu azione wataalamu wa mambo kidogo Kiingereza kimetupita kushoto, so mnatupa tabu jamani. Mwingine anaitwa Dennis Otai alisema every time I will imagine Diamond video to be like he exceeds my expectations 10 times. Da, hadi raha jamani. Huyu anaitwa Asha Ramadhani alisema Melanin video imejaa Uafrika tupu, mambo ya uzunguzungu naona umeacha, Wakanda forever. Huyu anaitwa Hanad, sio Hanad D3 Killer alisema I can understand but this man is amazing. Wow, kwamba aelewi nini kinaimbwa lakini ujamaa he is so amazing. So amegusa mioyo ya watu kutoka kila pande ya dunia as you can see. Mwingine anaitwa Kendi alisema Diamond all the way in Nigeria. So huyu anatokea nchini Nigeria, alimwandika hapo Diamond Platnumz amemappreciate kwa hiyo ngoma ya Kanyaga. Mwingine anaitwa Ahmed Farah alisema hit a like if you think Diamond Platnumz is going to win a Grammy Award this year, kwamba mwachie like hapo kama unahisi, yani acha like hapo kama unahisi Diamond Platnumz ataenda kushinda tuzo za Grammy mwaka huu, I mean mwaka 2019. Mwingine anaitwa John Sisi alisema kabla hawajatoka chooni umeachia dude, nitaambia nini watu wa huyu aliandika dongo jamani. Na mimi nikisoma hilo dongo nitaonekana timu fulani. Hapana, mimi sina timu, as I told you, wasanii wote ni wangu. Huyu anaitwa Akinyi Tekla alisema akulisha kuvishi kanyaga au friends fake kanyaga, kwani iko nini? Emoji za moto pamoja na emoji ya ngumi, ngumi jiwe hiyo tunaita imeweza. Huyu anaitwa Sido alisema iligoma hatari mpaka Mange dada wa taifa ameogopa kukanyagwa akashusha silaha chini. Wapi like za Mondi, king of the jungle. Ebane, mwingine nani huyu anaitwa Nexus alisema kama unamkubali Simba na unajua kuwa ndio king wa East Africa na Afrika nzima, like Zeno hapo. Huyu anaitwa Ibrahim alisema kadi za harusi kuchanga changa wakati mwenyewe nina majanga, kwani mkiona kimya kimya muzai. Wa mwisho ni nani huyo? Ngoja nisome comments ya mwisho mwisho hapa nimchague nani. Huyu anaitwa Eriki Miava kutoka nchini Ghana. Yeye alisema Diamond all the way from Ghana, big fan, I need some lyrics. So yeye haelewi, anahitaji lyrics lakini ameelewa tu kukanyaga. So Eriki Miava, we kanyaga tu, hata kama uelewi kanyaga usijali. Mwingine anaitwa Jose alisema ushindani wa Diamond na Alikiba unanikumbusha mechi ya Tanzania na Senegal. Wa TZ tulinyanyasika sana ile mechi, yani hata kupiga mpira ilikuwa tabu, tulikanyagwa kanyaga kweli kweli. Huyu Huyu naye anataka kuniletea balaa jamani. Jose usiniletee balaa. So kitu ambacho natakiwa kujua ni leo hii Diamond Platnumz ameachia balaa hilo, I mean video yake, baada ya kuachia audio siku ya jana ya Kanyaga, ambayo video ameshuti director Kenny all the way kutoka Zoom Production. Sasa mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, maana kuna baadhi ya watu wataanza kusema Middle Simba bana unaongea sana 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 tena sana. E bana, waambie sema tuna kawaida ya kuongea, tukianza kuongea hapa tunamaliza kesho. So naomba nikuachie wewe hapo muda na wewe kuacha maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umekanyaga kinoma noma. Nifollow kule usije ukakanyagwa. E bane, naomba nikuache wewe hapo uniachie maoni yako hapo chini as I told you kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Naomba nikuage kwa kusema bye bye till the next time. Ukizingua unakanyagwa.
Long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.